Moja sababu ambazo zimemfanya Mwinyi Zahera aondoke ni swala zima la kwamba wachezaji aliowasajili ni walikuwa kwa upande wa ligi kuu na sio kimataifa. Na ukiangalia kuna wachezaji ambao wamewaleta, mfano kama tuangalie akina Molinga, David Molinga. Sasa uoni kama hao wachezaji wanaweza katoa yale matokeo tukamwona Molinga yule ambaye alikuwa ameanza kuamka tofauti na ile mwanzo, yani ameanza kuonesha makali yake, anaweza kaonesha makali kupitia kwa huyu kocha mpya.
Kwa leo kama leo, na uhakika huyu Mkwasa atawapanga karibu wachezaji wote wa kigeni wenye nafasi ya kucheza, alafu wote watataka kujiaminisha kwa kocha kwamba wana uwezo gani. Hilo nina uhakika nalo watafanya hivyo.
Lakini tukiangalia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba muda ambao amepewa Pawasa ni muda mdogo sana kujifunza. Mkwasa muda aliopewa sana Mkwasa ni muda mdogo wa kuifundisha. Inaweza ikaleta matokeo mengi, na tumeona timu kama hizi, mfano kocha ambaye wa muda mara nyingi mara kwanza anapata matokeo mazuri mwanzo mwanzo, lakini anapokabidhiwa timu matokeo yanakuwa mabaya. Kwa hiyo kwa Mkwasa tukiangalia hii itakuwaje baba?
Kwa Mkwasa sina wasiwasi naye kabisa, kutokana kwamba kwanza yule ni kocha, alishawahi kuifundisha Yanga, alishawahi kufundisha timu ya taifa, alafu vile vile wachezaji wa Kitanzania anawafahamu vizuri sana. Kwa hiyo pia ile itasaidia kwa upande wa Yanga. Ndio.